Maalim Seif, leo tumeketi Buguruni kwa Kapelo, jiji hili hili la Dar es Salaam ambayo ardhi iliyoipokea Simba Sports kutokea kwa Madiba mara baada ya kutinga hatua ya fainali kumwondosha Stellenbosch. Hali yako iko vipi Maalim Seif?
Jafet, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nimerudi salama.
Naam.
Nimerudi Dar es Salaam ambayo nilikuwa naona tu kupitia wenzangu kwamba Dar es Salaam ina raha. Nikaambiwa Dar es Salaam iko kimya. Saizi ni mji una watu karibu milioni 8 au 10 na kuendelea, lakini unaweza ukasema tuko watu 600,000.
Kwa nini?
Nimeona Shekhe, kama wanachanganyikiwa wasemaji na viongozi na wanasahau majukumu yao, wao watu wa kawaida usalama wao unakuwa wapi?
Kwa nini? Yaani
Yaani wasemaji wa vilabu viongozi wanachanganyikiwa.
nini kinachowavuruga? Nini kinachowachanganya?
Jafet, kuna wakati kuna mtu mmoja alikuwa anatembea na medani, yeye ni Muislamu, ameivaa kama cheni, anaenda nayo katika studio zote, akiwaaminisha wachambuzi wa masuala ya mpira kwamba hii medani haitovaliwa na msemaji mwingine. Sasa maneno haya ya kifa, maana yake unakuwa una maneno mengine ya kusema. Angalau angeheshimu mpira akasema medani hii kuvaliwa tena na mtu mwingine pengine miaka 5, 7, 10 ijayo, ndio Leo alikuwa anaweza kusema, akarudia maneno yake akasema maneno yangu yalionyesha medani hii inaweza ikavaliwa na msemaji karibuni, lakini alionyesha kuwa ni ngumu, haiwezekani na haitowezekana kuvaa medani ile ambayo anayo. Sasa inatokea kuna mtu anaivaa medani hiyo moja, lakini pili, nia, uwezo na kila kitu unaonekana wanaweza kuchukua kombe. Lazima mtu achanganyikiwe na watu wakasahau majukumu yao na wakadanganya. Jafeti, mimi hapa nisipaache kusema kweli, yaani naona kama naweza nikaishi naoma.
Kwenye
Jana nilikuwa naangalia televisheni moja ya Wasafi. Mimi huwa napenda kuita tawi la Yanga, yaani nisiogope kuita Wasafi ni tawi miongoni mwa matawi, lakini halijasajiliwa kwa sababu hiyo. Hata waandishi wake wanapohoja watu wa Yanga sijui wanakuwaje. Jana nilimsikia kijana mmoja mdogo maskini, na nimepata picha jana. Simba tusije tukathubutu tukatafuta kasemaji kwenye umri wa miaka 20 mpaka 25, tutakuwa tuna najisi club. Jana nilikuwa namsikia kuna jamaa anaitwa Ali Kamwe anazungumzia utalii wao wa Zanzibar. Zanzibar kuna kombe la Muungano, niliheshimu. Nisiseme ni kombe dogo kwa sababu usijaliandaa. President of Zanzibar ameandaa kikombe nikiheshimu, lakini hakina hadhi ya NBC, hakina hadhi ya CRDB. Ukitaja vikombe hivi maana yake hichi kinakuwa ni kikombe kidogo kweli kweli. Sasa kwa sababu mpo na mmekwenda kuwakilisha katika mpira, tuheshimu hilo. Isipokuwa akawa anahojiwa juu ya mustakabali wa Simba, anahojiwa juu ya rais wake kuto kufanya majukumu. She majibu yaliyotoka kwa yule jamaa. Aisee, mpira una watu wake jamani, tuacheni.
Lakini mnapaswa kumpongeza kama alivyozungumza yeye, kwa sababu umemfuatilia Ali Kamwe. Unatakiwa kumpongeza rais wa Young Africa, sasa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Amefanya nini?
Umemfuatilia katika hoja yake, kuna haja ya kuna hoja ya kumpongeza
Anasema nimnukuu. Anasema rais wa vilabu huyo anaitwa nani?
Engineer Hersi Said,
Bwana Saidi. Anasema Bwana Saidi ndio mtu ambaye alipeleka maoni mabingwa wasishuke huku. Sawa? Safi kabisa. Mabingwa wanapotoka kwenye klabu bingwa wakashuka shirikisho, mabingwa huwa wanaleta athari kubwa. Kwani Yanga aliposhuka shirikisho, alipofika fainali, Yanga alikuwa nani?
mshindi wa pili.
Sio bingwa wa nchi, akwenda kwenye klabu bingwa akashuka Kilichomfanya kushuka si kufeli au anikufeli, akakutana na waliofeli katika ligi, ndio yeye ambaye alikuwa champion.
Alikuwa bingwa ndio akashuka. Akashuka. Tunakuita hivyo.
Huyu aliyekutana naye fainali Usma alishika nafasi ya ngapi kwenye ligi yao?
Alikuwa nafasi ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Katika msimu alikuwa nafasi ya tatu. Bingwa alikuwa CR Belouizdad, nafasi ya pili alikuwa Constantine, nafasi ya tatu Usma. Tuelewane vizuri, msemaji wa klabu anazungumza vitu vya ovyo. Bingwa alikuwa nani wa lile kombe?
Usman.
Bwana utakuwa umekosea.
Si bingwa wa kombe la shirikisho au unazungumzia bingwa?
Usma aliyefeli kwenye ligi yake amekuwa bingwa kwa championi wa Tanzania.
Ndo alikuwa bingwa.
Yaani bado wewe unajisifu, unaenda kutema bungo kwa mtu aliyekuwa nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Alafu unajumuisha unasema nusu fainali ya mwaka huu imechezwa na watu wa nafasi ya tatu.
Lakini mtu wa nafasi ya tatu ya ligi alikuja kucheza na National, eh? Ilikuwaje? Eti ile ilikuwaje ile mnaita Super Cup?
African Football League ile.
Nani alichukua ile?
Mamelodi. Alichukua Mamelodi.
Nazungumza kombe la klabu bingwa na shirikisho, mabingwa si huwa wanakutana? Si huwa wanakutana? Benchika alikuwa ni mwalimu, alikutana na nani? Mimi sina kumbukumbu nzuri. Mbona kama alicheza na National?
Abdelhak. Sasa unazungumzia Super.
Nataka hoja yake. Mwaka huu waliocheza nusu fainali ni watu wanne mwaka huu, na wote ni Ferias. Na wote ni nafasi ya tatu kwa maana ya shirikisho. Lakini akiwa anacheza yeye fainali Ali Kamwe, navuta kumbukumbu, alicheza fainali na mtu wa nafasi ya tatu akatema bungo yeye bingwa, kuonyesha kuwa kabla ya kusema hoja ya nusu fainali hii angerudia yake. Umeelewa vizuri eh? Kuonyesha wa Usma ambao walimfunga yeye walikuwa nafasi ya tatu. Hii ni hatua nyingine ya kwenda kufeli. Na pia niseme maneno haya, labda kama mmesahau acheni, msiweke kwenye kumbukumbu, nitawarudia tena. Mimi nakumbuka kama Benchika aliwahi kuchukua ile kombe ili akiwafunga National. Ili kombe ambalo wanakutana kati ya bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa. Nakumbuka kama aliwahi kulibeba ile kombe. Kama kumbukumbu itakuwa imenitoka ikate, tutakuja awamu nyingine.
Oh, alichukua.
Nini? Akiwafunga nani? National, eh? Wakati huko ametoka kwenye nafasi ya ngapi? Ya tatu. Ndio ulikuwa msingi wangu. Maana yake alitakiwa ujue mpira. Bahati mbaya Ali Kamwe hata jogging hajawahi kukimbia. Hii ndio bahati mbaya, na wako wengi. Ali Kamwe hajawahi kukimbia jogging. Mimi kuna siku alivua pensi anataka kwenda kucheza mpira, nikaangalia ile miguu haijawahi hata kuchunika. Hii ndio tabu. Kuwa nafasi ya tatu katika ligi yako kunaweza kukawa ni kiwango ulichonacho, otherwise ni madudu ya ligi yenyewe inavyoongozwa. Hivi mtu wa nafasi ya tatu wa ligi ya GSM Family ndio bingwa wa ligi au wa nafasi ya pili? Kwa sababu kuna magando na hila nyingi zinafanyika. Ali alitakiwa aheshimu mpira, akakaa jana na mwandishi anamuuliza, si umenielewa? Akasogea mbele akaleta uongo mwingine. Yaani kweli kafu basi haina maana kabisa kama hoja ya kwenda kutoa timu kutoka klabu bingwa kuja shirikisho ilikuwa hoja ya Saidi peke yake. Yaani kafu wanaishi na hoja ya Saidi. Anaitwa Engineer Saidi.
Hersi Said.
Ni hata uinjinia nina mashaka naye, sababu kama hajui majukumu yake pia uinjinia sio kweli. Ili jina unaweza ukajiita Mzee Yusufu alikuwa anaitwa mfalme, ana nchi yoyote anayoiongoza zaidi ya wake zake wawili. Bwana Saidi kama ndo mtu alipeleka hoja hii kafu, anaanza kupata mashaka na kafu yenyewe, na naomba kafu wajibu, huu ni uongo wa wazi. Isipokuwa hii nadhani mimi sasa nende kwenye dhana, na Ali Kamwe alitakiwa aende kwenye dhana kama mimi. Nadhani kafu imepima ikagundua ukifeli kutoka klabu bingwa akajiulize tena. Umeelewa sijui?
Sio upate pa kuponea.
Usitafute pa kwenda kutafutia nusura, kwa sababu mpira hata wa pili anaweza kuwa wa kwanza. Kwa hiyo ukiharibu wewe ukumalizana na watu wako kama ulivyoharibu, si kama mwaka huu. Mwaka huu ametoka katika hatua ya makundi, ndio eh? Ingekuwa ametoka raundi ya kwanza, maana yake angerudi, sijui angewajibu nini watu wake. Lakini ukimleta shirikisho anaanza kupata hoja ya pili, anahamisha hoja ya klabu bingwa, anarudi kwa kafu. Wameangalia hivyo, hawakuangalia uthamani, kwa sababu walioshuka kutoka klabu bingwa mwaka aliyecheza wote walimanuliwa. Wa mwisho yeye ndo akamanuliwa na mtu wa nafasi ya tatu. Hakuwa na hoja Sheikh. Hiyo moja katika aliyosema. Jengine anasema watu walikuwa wakimchokonoa. Sasa ameamua na yeye kuingia miguu miwili. Mimi nitagusa aliyoyasema kisha tuyaache. Bahati mbaya zaidi, maskini pengine hajui majukumu yake, pengine hajui klabu za Simba na Yanga zikoje. Alikuwa hana haja ya kusema watu wanafanyaje, wananichokonoa. Sio issue ya msemaji, kwa sababu mimi nawapenda sana mashabiki wa Yanga, ingawaje maarifa ya mpira hawana. Wapi ninapowapenda mashabiki wa Yanga? Kama hawapo mimi nashinda naenda kumpigia nani kelele? Yaani inakuja kijiweni, tumekutana Simba watupu na Simba tumeshinda, nampigia nani kelele?
Alama inakosekana.
Uwepo
Okay.
wako Ali ndio sababu ya sisi kufika tulipo, na tulikwenda ili tukuulize taarabu ulizoimba zimeishia wapi? Mimi jana kwa Ali, kusema kweli, nimesikia Ali ana sauti nzuri sana. Mzee Yusufu alijiita mfalme, sasa umekufa. Ali atafute jina zuri katika taarabu ikiweze.
Ni mwenyekiti wa wasemaji. Anajiita mwenyekiti wa wasemaji.
Ana ndio.
Jiita.
Ndio hiyo inaruhusiwa. Nimesema mzee Yusufu alikuwa
Basi kama ulivyosema mzee Yusufu kajiita mfalme,
na yeye anajiita mwenyekiti. Hivi kweli kabisa jamani, kama inafikia wakati unaojiwa Simba iko fainali, la kuzungumza una. Hawa wasemaji wao wanakusikiliza wewe. Maneno ya Ali Kamwe, nisikilize vizuri brother. Kama unachukua ngoma zile za Baikoko, kama unachukua vinanda, yani Ali Kamwe anasema huku inapigwa. Haki ya Mungu unakuwa pia kwenye maiki hizi unapata nyimbo. Tena nyimbo ambayo inawezekana ikahit kweli kweli, kwa sababu sasa hivi nyimbo zimekwisha.
itakuwa
Kina Mpoto sijui Mpoto, si umeona wanazungumza tu vinanda vinapigwa, na hali anaweza kuanzisha tarabu hiyo katika mpira. Sijasikia maskini. Lakini shekhe, hivi tukubaliane mimi na wewe, kama wamechanganyikiwa Saidi, baadhi ya watu wanamuoji mbona upongezi vilabu, umeelewa? Yeye Ali alipoulizwa hoja hiyo akasema kuna ligi moja inachezwa mchangani nayo apongezwe. Ulivaa medani brother ya ligi hii sio ya mchangani, na ukasema haitovaliwa na mtu mwingine. Wakati unajibu ukumbuke na maneno yako, na kawaida watoto wako hivyo, anasahau alichozungumza nyuma. Ndio watu wanasema hapo, hii federation ni ligi ya kafu, ile klabu bingwa ni ligi ya FIFA. Jamani, elimu hii mimi nitatoa kila siku. Wenye klabu bingwa ni FIFA. Ndio maana ukichukua klabu bingwa wanakuita kwenye kikombe cha dunia cha klabu, maana FIFA wanakutambua ni bingwa wako, ni bingwa wao wa Afrika. Sasa kombe la kafu iliyomwajiri bwana Saidi ikampa cheo cha kutungatunga, sababu cheo kile ni cha kutungatunga tu, ili mradi apate na yeye kula chochote, cheo ambacho hata makablasha hana ofisini. Leo watu wako fainali kwenye kombe hilo, unaenda kujitoa akili Zanzibar, bwa mdogo, unazungumza utumbo, afu wewe unasema eti ndo mwenyekiti wa nini? Labda mwenyekiti wa kina Khadija Kopa na wenzie.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba Sports wanatamani waone hongera au pongezi kutoka kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
No.
Hii ni kwa sababu ya chokochoko ya utani iliyopo, ndio maana mnashinikiza hilo swala kuwepo,
Hapana, tunakumbusha majukumu Jafeti,
na hata wewe ni miongoni mwa wale ambao mnahitaji pongezi.
tunakumbusha majukumu, tunaonyesha kwamba wewe sio mtu wa mpira, umeenda kuvaa majukumu ambayo si yako. Nikukumbushe, waende wakatafute kwenye blog za mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, wakiwa hatua ya robo fainali wana qualify kwenda nusu. Mohamed Dewji alipongeza mafanikio ya Yanga, umeelewa brother? Kwa sababu anafahamu majukumu yake, yeye ni mwekezaji wa Simba, anaweza kuenda kuwekeza hata Yanga kwa sababu kusiana mwekezaji. Na hata rais mstaafu marhumu alisema, alimwambia kama inawezekana Dewji wekeza na hawa, kwa sababu hawa uwekezaji hawana, wako tu watu wanakwenda wanaomba kwa wakati ule. Mohamed akajua majukumu yake akawapongeza. Wakitoka nusu fainali kuelekea fainali, Mohamed akawapongeza. Hayo ndio majukumu. Sasa saizi ule Saidi hana tofauti na shabiki wa Buguruni asiye na maarifa. Kwa nini? Kwa sababu unabeba Usimba na Yanga wakati huna mamlaka nyingine. Hili ni tatizo, na ndio tatizo linaowapekecha hata Yanga kuchukua vitoto mkavipe madaraka. Haya matimu ni makubwa kuliko huyu Saidi na mwenzie Ali. Mimi kama sikosei, kuna kipindi alijiitaga hata Ashura huyu mtoto. Aliwahi kujiita hadi Ashura katika viapo vyake. Hili ndio tatizo litawapekecha Yanga. Hiki si ndio kimepigwa faini juzi juzi hapa. Hata ewe kurupuka, angalia, ewe stuka. Juzi juzi TFF wamekikanda faini. Maana hata maneno yake.
Lakini nguvu ya wananchi imeonekana kwenye hili.
Si hatusemi michango ushakandwa, maana yake huna maarifa. Wewe mwenyekiti wa wasemaji unakandwa faini. Alafu wasemaji hawa ambao unawaongoza wapigwi faini, maarifa unatoa wapi? Akitaka tutampa iko cheo kwa sababu si umetunga wewe na wenzio. Kwa hiyo shekhe, nianzie hapa. Mafanikio ya Simba yamewachanganya watu wengi. Kimechanganyikiwa Ally Kamwe maskini, kachanganyikiwa rais wake, watu wanamkumbusha tu majukumu. Kwa hiyo jukumu lake yeye anapovaa kile cheo cha mwenyekiti wa vilabu hatakiwi kuwa na mwamvuli wowote wa klabu. Kwa hiyo watu wanachofanya ni kumkumbusha mtoto majukumu yake, kwamba hiki unachokifanya hakiko sawa katika medani ya mpira. Wewe toa tu pongezi, hata kama lililotokea linakuuma, kwa sababu naye ni miongoni mwa watu walidhani historia itabaki kumweleza yeye katika alichokifanya tu, umeelewa? Sijui. Sasa watu wengine wanakuja tena wanakuja kufanya kikubwa kuliko wewe. Pambana sasa kwa mamlaka ulionayo, pambana kwa nafasi ulionayo, na kile cheo hakina msaada brother.
Alisema Fadlu Davids uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day, kwa idadi ya mashabiki waliojitokeza katika siku ya leo, nitaufanya msimu huu uwe msimu wa kustaajabisha. Katika nukta hiyo tu aliozungumza, ukichukua hayo maneno machache, Mnaona kweli ameugeuza huu msimu kuwa maajabu kwa upande wa Simba Sports?
Kwanza kwa Fadlu sina pressure, nilimuita master muda mrefu sana, na pengine kwanza katika kumpa vyeo mimi nilijitahidi kumuita master. Kwa nini nilimuita Fadlu master? Mimi sihitaji CV kwa mwalimu ambaye amecheza mpira, sihitaji CV. Umeelewa sijui? Yaani sihitaji alipita wapi na wapi. Nilipoambiwa Fadlu alicheza na aliwahi kuwa mfungaji bora katika ligi 1 huko Saudi, ligi hiyo ya kiacha Premier.
Misri.
Yes. Nikasema inatosha huyu kuwa master. Kwa nini? Mtu yeyote ambaye amecheza mpira kwa kipindi chote ametumikia mifumo ya walimu tofauti ambao walikuwa wakimfunza wakati anafanyaje, inamtosha kabisa kwenda kufanyia kazi, vingine ni nyongeza. Master Fadlu anafahamu, na katika kitu kikubwa ambacho unaona Fadlu amefanikiwa kiasi kikubwa ni saikolojia kwa wachezaji. Anawatunza wachezaji kuwa timu, anawatunza wachezaji kuwa wana fikra moja katika uwanja. Wachezaji wa Simba wana morali. Yaani kimsingi hilo ni jambo ambalo huwezi, yani wana morali, yani wachezaji wa Simba toka mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi wanaitika kwa sauti moja katika uwanja. Wanafanya kazi moja katika uwanja. Hiki amekitengeneza Fadlu na alikiahidi kwamba atakifanyaje. Ndio maana mimi sikuwa na hofu kuwapa Simba, kuwatabiria ubingwa wa shirikisho. Hawana hata mechi moja nikiwa katika city hii hapa hapa nilipo. Sikuwa na hofu na sina hofu ya kuwa Simba wanachukua ubingwa huu. Sina hofu katika hilo.
Ubingwa wa shirikisho, ubingwa wa ligi.
Yaani yote yote, kwani ligi kuu na nani akashakuwa bingwa? Kuna mtu katangaza?
Asilimia alizozizungumza George Ambangile kwamba Simba na uwezo wa kuchukua treble, unaliona hilo kwamba Simba na uwezo wa kubeba treble?
Nikwambie hivi vitatu. Yaani kuna kikombe niliwahi kuondolea Simba, tafuta clip yangu unidai 100,000. Nilisema Simba anao uwezo wa kubeba vyote, ikitokea akubeba tutaweka hoja nyingine, zitakuwa kuna sababu na tutazisema. Lakini kwa sasa yuko nusu fainali ya CRDB Bank, kombe lao. Ana viporo vinne. Umeelewa? Mmoja Yanga B, mmoja amehamisha mechi. Umeelewa? Kutoka hapa anasikia amepeleka sui Tabora.
Ali Hassan Mwinyi.
Atatusubiri tutoke kwenye mashindano ya kimataifa. Tunafahamu ni Yanga B kuanzia mwalimu wao na yule mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni aliwahi kutufanyia vurugu za kijinga katika mpira. Tunazo kumbukumbu. Sasa kama Yanga walimshawishi, sisi tunaenda kumbondea kule kule. Sisi tunataka mechi ya mwisho ya dabi ikahukumu. Na tunapima, wewe una Elie Mpanzu. Umeelewa bana, mabeki kina Boka wanakimbia mpaka nje ya uwanja. Utakwenda kutuambia unamkabaje Elie Mpanzu. Kwa bado tunataka NBC kombe tunalitaka na tutabeba. Tunataka CRDB tunakutana naye tena Yanga, tunajua hamna mtu wa kutuzuia. Si tupo na Yanga B Singida. Kama sikosei tuna mechi naye. Tunapiga na kusogea mbele, na huku RS Berkane atatujibu kwa nini tulifika tulipo. Sisi tunataka majibu tu ya kimpira. Hata sisi tumewachia wenzetu kuimba taarabu. Na ndio maana bwa mdogo jana maskini, yani sio wakampe na yule Saidi waone kama kuongea kama yeye. Mimi jana wallahi nakuapia, yani nilivyokuwa nakisikiza kile kitoto nikawa nakionea huruma. Alipendeza kweli, alivaa suti nzuri, lakini maneno yalikuwa yanatoka. Hata Godi Yanga asemi vile.
Tumalize na Ambokile.
Naam.
Tumekuwa nadhani tuliwahi kueleweshana baina ya mchambuzi na mwanahabari.
Ndio.
Amezungumza kwenye moja ya kituo cha habari na ameiona Simba Sports si kama ilivyokuwa Young Africans katika hatua ambazo imepita. Ni kwamba hata wao wameshangaa Simba kufika kwenye hatua ambayo hawakuiwekea matarajio wala makadirio.
Yeye Ambokile. Yeye Ambokile. Sasa mimi ndo nashangaa. Kwa hiyo mimi utanishangaza hata ukimpa mtu mwingine ambaye aliwahi kushare na Ambokile. Mimi si ndo niliwapeleka Simba hapa fainali kabla hawajafika. Sasa ndo unakuja kunioji. Kwanza nikwambie kumetokea wimbi la niseme watu njaa, mimi niwaite hivyo. Hata mimi nina njaa. Lakini mimi njaa nimeiacha tumboni. Sijabeba kichwani kwa sababu naogopa saikolojia inakufa baada ya kutoa njaa tumboni kuweka wapi? Ambokile ametoa njaa tumboni ameweka kichwani. Sasa my brother, EFM ni kituo kikubwa. EFM wanahitaji watu mahiri ili kukuza kituo. Sasa mimi nitaanza kupata mashaka na kituo changu cha EFM. Ni kituo pendwa sana kwangu. Huyu mtu mbona ubongo wake uko hivi? Si umeelewa sijui ninachokisema? Ambokile kwanza hafahamu mpira, ana haki. Nisikilize vizuri na watu washeke. Ambokile kwanza haujui mpira, ana haki ya kufanya utabiri wowote katika mpira kwa sababu haujui mpira. Wewe umeniambia Ambokile ni mwandishi wa habari wa nini? Anisaidie wewe. Si wamegawika?
Michezo.
Ipo mingi, inawezekana boxer.
Inawezekana rede.
Tunaposema michezo ni genuine.
Mimi sitaki, hawezi kuwa general, si kweli. Utaniambia ni michezo gani? Inawezekana ni jogging.
Haipo kwenye genuine.
Sasa hajui mpira, mtu hajui mpira brother, unaniambiaje? Mimi sitaki mambo, hajui mpira. Niseme hata mara 10.
Wewe unamvua kwenye hicho cheo cha kujua mpira.
Si kwanza, wallahi mimi Muislamu, nisikilize kiapo kikubwa na Waislamu wote watanielewa. Wallahi wabillahi, sijawahi kumsikiliza yule jamaa nikasikia neno la mpira. Wallahi hata alipokuwa anaisifia Simba, si nilikwambia yule hafai hata kusifia Simba kwa sababu anaweza kuropoka tu. Na mtu dhaifu yoyote anaropoka leo, kesho afu anasahau alichoropoka. Yule ndo alivyo. Siku hiyo hiyo Simba inashinda, anasema Simba hii bingwa. Siku ya pili wanashinda Yanga, anasema kwa Yanga hii wapewe ubingwa wao. Huyo mtu kaujua nini? Ambokile hajawahi hata siku moja kuzungumzia mpira wala kujua mpira. Sasa mimi msi kama ni ngumi, aende kina Mwakinyo hapo akazungumzie. Kama ni riadha, wapo huyu mtoto sijui nani mnamuita, analeta mpaka medani. Kama ni kuogelea, yani arudi katika sekta yake. Vinginevyo anachokizungumza maskini hakifahamu, lakini sio shida. Mimi nikwambie kitu kimoja. Katika tasnia hii ya kuzungumza mpira, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amewafanya Simba kuwa hapa walipo. Ameruzuku hivyo Simba wafahamu, Yanga wawe watu wa kufundishwa. Na yeye alishachukua yule posho wa kwanza ni kuku aliyekula. Sasa sikiliza hii, leo nimeenda kitaalamu kidogo, utanielewa. Miaka ya zamani serikali ilikuwa inafanya hivi. Kwanza itengeneze ukaribu kati ya raia na kiongozi. Kwa nini? Ukiwa na ukaribu kati ya raia na kiongozi, huyu raia anaweza kumtumia kiongozi vibaya. Umeelewana? Kiongozi alikuwa anapewa apartment ya kuishi peke yake. Wanaye wakienda shuleni, yeye yuko ofisini. Kila anayekuja kumhudumia ni mgeni. Na kiongozi ilikuwa kama amezaliwa Dar es Salaam, anapelekwa wapi? Mbeya. Kwa nini? Rushwa ya kufahamiana ilikuwa inaondolewa. Ambokile amekula rushwa ya kuku. Sasa hii ndio inaonyesha ana njaa kuliko watu wote duniani. Yaani alishikwa bega, umuongezeni kuku wawili, toka hapo kachanganyikiwa mpaka leo. Sasa aache, atoe njaa tumboni, atoe kichwani, arudishe tumboni. Mimi siwezi kumzungumzia mtu dhaifu bwana. Ambokile ni dhaifu katika masuala ya mpira.
Tumalize na ndugu zetu kwanza ili tutunze muda.
Mimi bwana cha kufanya Jafet, kwanza nishukuru wadau wangu. Unajua wadau ndo wanatuweka mijini. Nimshukuru brother wangu Kiza Amerika kwa changamoto kama miezi miwili nimesahau iliyopita kulitokea tetemeko Georgia Atlanta. Mimi nafahamu sina watu wa Amerika, wewe mpaka uingie kwenye mitandao leo. Nimshukuru ami yangu Ami Saidi kwa mawazo yake mazuri. Miongoni mwa watu walitamani Simba ipate mtu mzuri katika jezi ni yeye. Nakumbuka tulishare naye wazo, tukamwambia tulitoe, akagoma.
Nakumbuka na.
Saizi watu wangejua wazo kutoka kwake, na anawasifu bia dola tu, anasema right ya watu waliwahi kuivisha, nasikia hadi timu gani sijui ya taifa, nitatafuta nitakwambia.
Nilifanyiwa kazi.
Lakini washukuru wadau wote kiujumla, Kenya, Tanzania humu, Dalima nisimsahau Mererani.
Okay.
Dada yangu kipenzi sana, asubuhi ananisalimia, ujambo kaka, umenielewa bwana.
Au
Ila niwaambie kwa changamoto nyingi,
naam.
Kasim Maji anafanza dua, ni shekhe mkubwa sana. Na wakitaka mapumziko hapa sasa nisipasahau Tanga Segera, unaweka oda ambayo unaitaka wewe, njoo tu, usimuone nina kitambi na nang'aa.
Shughuli iko pale.
Ukifika Tanga Segera utapata kila ambacho unafanyaje unakihitaji, na mama la mama.
Unakitaji Mama G.
Nimalizie hapo.
Bana, Buguruni kwa Kapelo tumepata wasaa mzuri sana wa kuzungumza na Seif mara baada ya muda kidogo kupita. Hatujaketi hapa kitako kulumba mengi yanayohusiana na mpira wa miguu. Kwa hapa sisi tunaweka nukta, tutafungua ukurasa wetu kwa maeneo mengine.